Tume ya Taifa ya Kutetea Haki za Binadamu nchini Kenya imetoa ripoti ya idadi ya watu waliofariki dunia kutokana na maandamano ya kupinga serikali yaliyoanza mwezi uliopita, wakionyesha kwamba watu waliopoteza maisha idadi yao imefikia 50, huku watu wawili wakiripotiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi. Ajenda kubwa ya maandamano mapya yanayoshamiri nchini Kenya ni Gen Z kutaka Rais William Ruto aachie ngazi baada ya kutokubaliana na maamuzi ya serikali yake katika nyanja tofauti tofauti hivi karibuni. Maandamano haya yakiendelea kupamba moto, Tume ya Taifa ya Kutetea Haki za Binadamu imetoa ripoti ya kuwa watu 50 wamepoteza maisha na wengine zaidi ya 400 wamejeruhiwa baada ya polisi kuwapiga risasi wakati wa maandamano yaliyopita. Baada ya haya yote, kupitia mtandao wa X, Rais William Ruto ametoa pole kwa aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump baada ya shambulio la risasi iliyomwacha na majeraha sikioni. Ruto alisema hivi: kwa niaba ya watu na serikali ya Jamhuri ya Kenya, ningependa kupaza sauti kama wale wanaolaani jaribio la hivi karibuni la mauaji ya rais wa zamani wa Marekani Donald J. Trump. Namtakia Rais Trump afueni ya haraka pamoja na familia zote za wahasiriwa wa shambulio hilo. Kauli ya Ruto imeonekana kuwakwaza watu wengi kwenye jukwaa la X kufuatia maandamano yanayoendelea nchini humo, wakishangazwa na Ruto kupaza sauti tukio la Trump, ila ameendelea kukaa kimya kutokana na kinachoendelea kwa sasa nchini Kenya. Komenti kadhaa zilisomeka hivi: kulaani jaribio la mauaji nchini Marekani huku maafisa wako wa polisi wakiwachinja raia wako chini ya ulinzi wako ni unafiki. Toa boriti kwenye jicho lako kabla ya kuonyesha kibanzi kwenye jicho la jirani yako. Mtumiaji mwingine wa X amesema, anayeendesha akaunti hii pia anamfanyia hujuma rais. Kwa nini utaweka upuuzi huu wakati nchi inaungua? Leo kulikuwa na Wakenya 6 waliouawa walipokuwa wakishiriki maandamano ya amani. Mguu wa mtoto ulivunjika kwa vitoa machozi na watoto wengine kadhaa wadogo walikumbwa na moshi. Kuna huruma yoyote kwao ama sauti yako inaongezwa tu wakati matajiri wanahusika? Mwingine alisema, we get the message, we will wait on God to protect us from police brutality at home. It's okay, we will remember not to forget. Huna pole kwa uchungu uliowagharimu wazazi na familia ambazo zimepoteza wapendwa wao. Kumbuka, wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Hizi ni ripoti kimataifa kutokea nchini Kenya. Mimi ni Gina TZA.